Hiyo sadaka unatoa 100 ni moyo wako wote hiyo. Waongo, conmen. That's why you can't see God. You die like dogs on the road. Devil is misleading you because you are not serious with the scripture. 100 kutoka Jumatatu, unajua we ni mtumishi wa Mungu, hata hauna hofu. Oh my God, nitapeleka nini kwa madhabahu? Oh my God, leo ni Friday. Jesus, oh guy, nitaonekanaje na roho wa Mungu nikienda kuwekelea 100 hapo? Akili zote, akili zako zote, akili zako zote ni hii 100 umewekelea hapa. Moyo wako wote ni hii, nguvu zako zote ni hii. Utasuguka huku kwa barabara na karatasi ukichangisha pesa mtoto wako hajaenda shule form 1. Basi si ushuguke ukichangisha kama ni hivyo, moyo wako wote. Liars and conmen are those who claim they are Christian and yet spiritually they are not. That's why you can't download from the Spirit of the Lord. You can't download software, huwezi ukadownload kwa spirit, sababu what you had, kile ulikuwa nacho, wanasema huyu achana naye kabisa. Na usiniambie mambo ya shetani, tusiongee mambo ya shetani na wewe na devil worshiper. Tuongee kwa nini Mungu hakuji tukienda kwa mkutano wake. Tutawezaje kwenda kwa baba yetu akose hata kutuuliza wanangu, what is wrong? But because we are arrogant, Christians are arrogant. Hawataki kujua Mungu amekuja ama hakukuja. Ni just, na ndio Mungu anakasirika. Hata anamwambia Sauli, I wish, I regret, najuta. Hata yule Adamu wa kwanza, watu walipofanya vituko, Mungu akasema ninajuta, I regret, najuta kuuba hii takataka hii. Akaifagia yote akaweka kwa maji. Hata sasa bado anajuta. Gideoni alienda na watu 300 out of 32,000, watu wenye moyo ambao unaweza kutumika na Mungu. Kwa nini Mungu hakutumii wewe? I thank God kwa yule mama wa jana ambaye alisema yeye ananipenda sana, lakini kuna kitu kilimuingia, haangaliagi TV, lakini huko nje ananipenda. Maana walimwambia akiangalia TV tutakutana kwa macho.